Tunafahamu ni mchezo mgumu, tunafahamu ni mchezo mkubwa, lakini ni mchezo ambao unakwenda kuonesha ukubwa wa Simba, ni mchezo ambao unakwenda kuamua mustakabali wa Simba. Hivyo wachezaji wetu wote wako timamu, wako vizuri na wako sawasawa kwa ajili ya mchezo. Nichukue fursa hii kutoa taarifa kidogo au ufafanuzi kidogo. Zilizuka tetesi ya kwamba baadhi ya wachezaji watano wa Simba wamekutwa na maambukizi ya COVID-19. Hiyo ni taarifa ya uzushi, hao ni wahuni wapo kazini. Ukweli ni kwamba hakuna mchezaji wa Simba ambaye amekutwa na maambukizi ya COVID. Wote wako vizuri, wote wako sawasawa na tuko tayari kwa ajili ya mchezo. Niwaombe wana Simba tuzidishe dua, tufanye maombi ya kutosha. Hii ni mechi ambayo inakwenda kuamua mustakabali wetu. Nusu fainali tumebakisha dakika 90 pekee kutinga nusu fainali. Kwa hiyo niwaambie wana Simba ya kwamba tuko vizuri, tuko tayari, usiwe na wasiwasi, tutakuwa tukifanya balaa zito pale Orlando Stadium. Lakini Paul Mkai kama kawaida, hii leo nimepata fursa ya kutembelea baadhi ya mitaa ambayo wanaishi wa Tanzania kadhaa. Kama ambavyo unafahamu, mimi ni afisa habari wa mtaa, kwa hiyo nikapita mtaa kwa mtaa kwa ajili ya kuzungumza na wanangu wa Simba Sports, kwa ajili ya kuhamasisha wanangu wa Simba Sports, na hatimaye wameitikia wito na wengi wamenunua tiketi kunako dimba la Orlando. Tutakuwa na mashabiki wa Simba wasiopungua 500 kwa sababu tulitembelea kituo kimoja cha mbongo mmoja ambaye anauza tiketi na tukakuta tayari ameshauza tiketi.